Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma anasema anna nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam ittakhadha khatama falabisa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitengeneza pete na akaivaa. Qala, akasema shaghalani hadha ankum min dhul yawm, imenishughulisha sana hii pete juu yenu siku ya leo. Ilaihi nadharatu wa ilaikum nadhara, nilikuwa nikiitizama hii pete kisha nawaangalia nyinyi, naangalia pete kisha nawaangalia nyinyi. Thumma alqahu, kisha akaitupa au akaivua. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatupa mafundisho. Mtu unapokuwa mbele za watu, unapokuwa katika vikao vya kheri, watakiwa akili yako, fikra zako ziwe katika yale mazungumzo na wenzako. Lakini ikiwa utakuwa unashughulishwa na kitu kiasi usikilizi yale mazungumzo, basi utakuwa unafanya makosa. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliamua kuitoa pete yake kwa ajili ya kuhofia jambo hilo, mbona mimi na wewe tumekuwa tunashughulishwa na simu zetu katika vikao? Utamuona mtu yupo katika darsa, mtu yupo katika hutuba ya Ijumaa, mtu yupo katika mazungumzo na wenzake, lakini yeye ameshika simu yake, anachati, anacheka peke yake, anaangalia hivi, anatuma message. Haya ni katika makosa ambayo sheria haiyakubali. Ukiwa umekaa na wenzako unazungumza, weka silent simu yako au zima simu yako, sikiliza mazungumzo, sikiliza darsa, sikiliza hutuba, baadaye ndio utashughulishwa na simu yako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelekeze mema tuyafuate na mabaya tuyaepuke. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.